Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, share and subscribe. We, nilichokiona jana jamani, nilitamani kuwe kuna miwani meusi nikivaa sioni chochote, sioni tena. Sioni, yani sioni vizuri vizuri. Maana we, sasa mimi kwa akili yangu nimekuwa nikijiuliza, jamani, sijui kama najiuliza na wenzangu. Hawa wanaume wenye huwa wanapiga kule kwa mparange kule, naona yani nikiamaanisha mashoga, jamani, wananyonga vipi? Kwa sababu utapata tu hata unaona ukiingia saa zingine live usiku unaambiwa kwamba Matilda usiende ile live ni ya nini, ni ya mashoga wananyonga. Sasa nimekuwa nikijiuliza wananyonga vipi, lakini jana asubuhi kwa pita pita zangu na msimulize nimekutana nayo wapi. Jamani, si mnajua si ndio ile timu kunyonga. Kwa pita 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 zangu tu huko nikakutana na moja. My name is Brian Chira. We alikuwa ananyonga jamani. We, kumbe mtu anaweza akanyonga na anaweza akachezea makangari yake na kujitia vidole nyuma mpaka na akamwaga. Kile nilichokiona mimi. We, ukistaajabu ya Musa ya Firauni ndo yale unayafahamu. We, yani Brian Chira alikuwa na fight kabisa na Mkundude. Mkundude alikuwa na fight, ana fight nao kabisa mpaka akamwaga akiwa live huko Twitter guys. Nimekuwa by the way nikimtetea sana huyu Chira. Mimi nimekuwa nikifight hata wakati ule wenye alishikwa na Azziad. Matilda nilisimama kweli na nikalia, maana nilikuwa namuona imani, lakini juzi tu Nyako amemshikilia mkono baba nani huyu? Baba T, naye amesimama maskini kumshikilia, lakini wamoja ni wamoja, hata ukimupa mbili atachia ile nyingine iteleze ila abakie na ile moja. We. Lakini we. Anyway, ana makangari soft. Ana makangari soft. Mimi huwa nasema hawa watu wanajua ni mafuta gani wanapaka, kwa sababu we nilipoangalia ile video mara mbili sikuweza kuimalizia kwa sababu nilikuwa nataka kutapika jamani. Kumbe huku kunyonga kunafaa kwa wanawake, lakini kwa wanaume kuna bo. Jamani, ile akaunti ni ya Brian Chira. Although anasema hii akaunti si yangu, mimi sijui. Tena imagine anaongea mbele live anasema kwamba muifollow ifikishe 200,000. Like serious, umeshikiliwa, umekodishiwa nyumba, watu walikuwa wanasema wewe ni innocent au masikini, you are orphans. At the end of the day ndo nimejua kwamba siku zote ukiona unasombeza mtu na huku anakukunyia, mwachilie ateremke anguke. Anguke. We. Tarudi huko jamani, tarudi huko kaitizame na jicho moja hivi. Tarudi huko nikaitizame, lakini nitaitizama na jicho moja, sitaitizama na macho mawili. Yale macho yangu nitaitizama na jicho moja jamani. Lakini we, kama vile basi hawa wanaofanya hizo biashara za nyuma kwa nyuma ndo wanavonyonga, basi wanapata tabu. Kwa sababu wanapata shida. Kama wanaume wanauliwa nyuma kunyonga ni huku, guys wanapata shida. Kwa sababu vile venye Brian Chira alikuwa lazima aanze huku kwa mjulusi, ndo ateremuke kwa makangari, ndo aende sasa aende mpaka huko kwa Mkundude aweke kidole. Wi! Naona ndo awekeweke kidole. Ushaona kama vile venye mtu huo unatwanga mahindi, ndo venye alikuwa anafanya guys. Kwa hivyo ina maana kunyonga kwa wanaume huwa inakuanga very hard. Kunyonga kwa wanaume hawa wanauliwa nyuma huwa inakuanga very hard, kwa sababu lazima apitie mjulusi, apitie makangari, ndo akuje sasa huko kwa Mkundude ajitie kidole, ndo asikie na ye naye ako na raha duniani. Hey! Mwenyezi Mungu nilindie mtoto wangu wa kiume. Mungu, una lengo na sababu ya kunipa mtoto wa kiume. Mungu nilindie. Brian Chira alikuwa anasema kwamba nilibakwa, nilibakwa, lakini sioni kama ita ilikuwa ni kubakwa, kwa sababu kama ulibakwa once, hii kitu hauwezi ukairudia rudia. Lakini yeye anaifanya sasa mpaka public, kuamaanisha ni kitu yenye alikuwa anafanya nini, alikuwa ameridhia. Kwa hivyo hata huko Mombasa alikuwa anasema alibakwa, lakini alienda akapeana yeye mwenyewe ule mudinyenye wako kwa dinywa, ukadinywa, ukadinywa, ukadinywa. Hakujua yule mwenye alikuwa anamdinya alikuwa na HIV.
Guys, hii kitu imeniuma by the way. Naiongea hapa lakini kwa roho yeni mwangu tukiangalia tu ni juzi hapa tulikuwa tunalia justice, Azziad, musamehe, musamehe, lakini de nilichojionea huko ndio maana hana mjulusi mkubwa. Kumbe kazi ni hii. Kumbe the more unaliwa nyuma, mjulusi nao unadidimia huko. Anyway, wacha nikaendelee kumind my own business. Niko hapa kwa kazi za Waarabu jamani, kusugua choo na kusugua ukuta. Hivi mnavyoniona basi numbea ndio uliokalisha hapa. Wacha niende nikaendelee kuosha nguo.